Kiongozi wa God Win tumwakuta hapa kwenye Scapes, kwenye uwanja wa Scapes mko mnacheza mechi ya kirafiki na timu ya Yanga of Burundi. Tuambie mechi hii ilikuwa na madhumuni gani?
Hii mechi ni ya urafiki na kuunga urafiki, umoja. Ni machi kabisa tunakamata kama ni ya mikali. Machi yenye tunapima kwanza nguvu zetu. Kwa jinsi tuko na machi hii ni machi ya 11. Kawaida tulikuwa tunatafuta kipe ya kutufunga, tulikuwa tujapata kipe.
Ndio.
Sasa tukasema kama vinawezekana tukamate timu yenye inaweza katufunga itatuzidi kila kitu.
Ndio.
Kwa jinsi uwezo wetu ni mdogo na president iko mmoja. So ndipima nikasema wacha nione kiwango kwenye nafika, nijipime nguvu yangu ndio gisi ilivyo.
Na gisi unavyokiona kiwango cha wachezaji wako kinakuridhisha?
Eh bana, mimi bajere bangu hakuna hata problem, na nadhani hata kwa size kwenye naongelea kisindo cha pili kinaingia
Mnaifunga Yanga of Burundi bao 2-1. Yanga of Burundi ni timu ambayo inazoeleka na wachezaji wa division mbalimbali, sasa daraja la kwanza.
bado.
Wewe umeipokelea vipi hii kama wewe kiongozi?
Mie kama kiongozi tunarudia nyuma kukwambia kama kwamba mimi nditafuta mkubwa wangu mwenye anaweza akanizidi, omwe nione mtu mwenye ananifunga na nizidi kila kitu.
Ndio.
Kwa juu ekipe nyingi nisaenda Bilimani, Cibitoke hapo ya Msantre, nisaenda mu Cibitoke fasi naitwa Mrutabo. Sasa binaomba, nilikuwa naomba kwanza nijipime na mtu mwenye naona kabisa nguvu.
Mnalingana nguvu au anakuzidi?
Sasa mimi vyangu sina mengi, nashukuru sana. Naona mimi wachezaji wangu wako poa. Hata kulikuwa problem ilikuwa kidogo ya kuchwana, lakini hii ni mikali. Hatuna chenye tunapigania, just kujipima tu kidogo.
Sasa Presida, unasema kama uko na timu nzuri kama hii timu ya God Win, lakini unaweza nikasema kama uko presida mtu mmoja, uwezo unautoaga wapi? Ajili kuwa na timu ni kuwa na uwezo. Uwezo unaweza kuwa unautoa wapi?
Michi vyangu vraiment sitakudanganya kama ndiko na uwezo. Ndiko tuna roho ya kusaidia vijana. Kwa juu wa vijana wengi nakutana akikuwa mkabumbo hata enda vitu vya kuwa mabarabara kupata maprobleme. So kwa hiyo sina uwezo wenye na nini, nasema kama ndiko nao ni pendo tu, kale kadogo kenye napata njoo nachangia na wandugu zangu, njoo hiyo.
Na tukisikia God Win tunaona kwamba ni jina lipya. God Win iko katika daraja la ngapi?
God Win tulikuwa tujakuwa mdarasa lolote kwa jina, unaona Yanga inachezesha watu wa mbalimbali, lakini sie tunachezesha watoto wa mste.
Mbalimbali.
Watoto wa mste ndio wako wanajikaza, tuko tunacheza nao, tunatumikisha tu adabu kusema watoto wakuwe nini. Ajua michi moya chenye ndikutana mkabumbu, kama utumikisha adabu bintu vyote hawezi kuendana.
Na lengo lenu ni lipi? Lengo lenu nyie God Win?
Lengo letu ni ya mingi sana, vitu vya mingi sana tuwezi kukala size tuvimalize. Ila size mimi nawaza kama ni kabuwezu kadogo njo kenye kangali kanashindikana, lakini tuko na mpango kutafutia wa vijana business makazi. Tuko na academy ya watoto kabisa. Tuko na watoto karibu tulantwa. Hao watoto tulantwa wote wako kuchichwa changu. Hao watoto wote yani nataka watoto wa inchi bainuke, kesho yake basikue mabarabara kunywa mabangi, hivyo ndio sitaki.
Nakushukuru kiongozi.
Sawa, asante.